Mimi ningesema tu kwamba kwenye huo mkutano wa kwanza ambao majina yao yako kwenye katiba yenu, nitamtaja mmoja tu. Mmoja wa wajumbe maarufu alikuwa ni marehemu Mzena, Emilio Mzena, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Dar es Salaam Chamber of Commerce. Ni mmoja wapo, na wengine wako pale, kwa sababu sio siri ile. Lakini yeye aliposhindwa kura, alipokosa kura, akashindwa mzee Mwakitwange kuwa mwenyekiti wa Chamber of Commerce, yeye akasusa. Kwa hiyo Dar es Salaam Chamber of Commerce haikuwahi kuwa mwanachama wa TCCIA, haikuwahi. Sawa. Kwa hiyo nasisitiza kwamba uanzishwaji wa chemba ya biashara na viwanda, eh? Sawa, biashara, viwanda na kilimo ulifanyika kwa kushirikisha vyombo, vyama vyote ambavyo vinashughulika na biashara, na ndio maana mwenyekiti alipatikana kutoka kwenye chama cha wasafirishaji, mzee Mwakitwange, yule ambaye alidhania kwa sababu chemba ya Dar es Salaam ilikuwa ndiyo kubwa, alipokosa alizira. Sawa. Kwa hiyo hii hapa inaeleza kabisa kwamba serikali kwa kuwaita wote wanaohusika, chama cha nani, cha mabenki, chama cha freight forwarders, chama cha mining, chama cha nini, maana yake ni kwamba vile vyama vyote vilikaa pamoja vikaanzisha taasisi moja, na hiyo taasisi ndio TCCIA, na sielewi sasa na ambaye ni mwanachama wa chemba ya dunia na ndio amepewa utaratibu mzima wa kushughulikia rules of origin, yaani certificate of origin. Sasa kitakujaje chombo kingine kikawa ndio apex kuliko hiki ambacho ni mwanachama wa chombo ambacho ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa? Haiwezekani. Kwa hiyo tatizo ndio lilikuwa liko hapa. Mkilijua tu hilo, hamna ishu yoyote nyinyi. Nyie mnatakiwa kuwa juu wakati wote. Vyombo vingine vinaweza kuwepo, lakini kama affiliates, kama affiliates. Kwa hiyo kama kuna chemba ya madini, kama kuna chemba ya shughuli fulani ama ya mizigo, wanapokuwa wanajiunga huku wanakuwa affiliated, lakini TCCIA inaendelea kuwa juu, na ndio maana ilikuwa ina chemba za mikoa nchi nzima, na hata tunapoanzisha Private Sector Foundation ilibidi chemba za mikoa ndio ziwe mwanachama mle ndani, na nakumbuka zilikuwa chemba kama 14 namna hii. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia sasa taasisi ambayo itaandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu aina gani wanakaa na viongozi wa serikali, sawa, taasisi hiyo ilianzishwa na TCCIA, kazi yake ndio linakuwa na jukumu lake ndio hilo na si jingine, si jingine. Sio kwenda tena kuchukua wafanyabiashara sijui nani nani kujiunga kuwa wanachama. Hapana, wao Private Sector Foundation kazi yake ni pale tu ambapo serikali inapokaa na kuzungumza na sekta binafsi, na mkitaka kwa urahisi kabisa kujua ukweli wa jambo hili, lilianzia Ghana, lakini likaja Uganda. Hapo mnaweza kwenda Uganda na mkaona sasa, kumbe Private Sector Foundation majukumu yake ni haya, na uweze ukabadilisha tu ukasema leo iwe federation. Hapana, huo sio utaratibu. Ile ni Tanzania Private Sector Foundation tulianzisha sisi wenyewe chemba hapa, Tukichukua mfano wa Uganda, yenyewe inahusiana na taratibu ambazo zitakuwa zimewekwa ili kuwezesha kuwa na vikao kati ya serikali na sekta binafsi. Basi ndio kazi yake. Unakuwa wewe kazi yako ni kuandaa taratibu kuwafanya watu wakutane. Sasa federation ya nini? Unataka kufanya nini kwenye federation? Unataka na wewe uwe una wanachama? Sio roli yako hiyo. Ukitaka kuwa una wanachama kama federation, anzisha utaratibu wa kuanzisha federation, lakini sio kubadili Private Sector Foundation ambayo jukumu lake ndilo hilo la kuhakikisha kwamba linaandaa taratibu zote zile za kuhakikisha kwamba sekta binafsi mnajiweka sawa na mambo kadhaa ya kuzungumza na serikali. Sio hivyo. Ukitaka kuanzisha federation, basi nenda kule pembeni, anzisha federation yako, hukatazi. Nchi haikukatalii wewe kuanzisha nani hata chama cha wakamata panzi cha nini, hakukatalii, lakini huwezi kubadili Private Sector Foundation ambayo umemaliza muda wake labda ili iwe federation. Hapana. Kazi ya Private Sector Foundation ni kuandaa taratibu za kuwafanya sekta binafsi waweze kuwa na majadiliano na serikali, na hilo halibadiliki, ndio kazi yake. Sasa hiyo federation inafanya nini? Inakuwa federation ili iweje? Mimi maoni yangu kwa bahati mbaya sana yanazunguka neno linaitwa sintofahamu, kwa sababu kuna ishu moja, kuna kitu kinaitwa vacuum. Kunapokuwa kuna vacuum, yani kuna upenyo ambao hakuna kitu na kilitakiwa kiwepo kitu, basi yoyote anaweza akaingia mle ndani na yeye akajifanya ni kile kitu. Sijui kama tumeelewana hapo. Jukumu la chemba hii ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile inaikumbusha serikali kama chemba kwamba uanzishwaji wa TCCIA ulikuwa na msukumo wa serikali yenyewe, na ndio sababu technically TCCIA ndio ambayo inatakiwa kuwa apex body na vingine vyote vinatakiwa kuwa affiliates. Na ndio sababu TCCIA ikawa ni mjumbe au ni mwanachama wa International Chamber of Commerce, sio kwa kupendelewa. Ina sifa zote za kuwa mjumbe kwenye International Chamber of Commerce kama mwanachama, kwa sababu ni taasisi ambayo ilipata baraka zote za serikali na imeweza kuwa na mtandao mpana wa nchi nzima. Hili ni jambo la muhimu sana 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 kuliwekea maanani.